Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Bwana Mungu wa majeshi, Yesu Kristo Mwokozi wangu na Mwokozi wako na Mwokozi ulimwengu. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, nikija live kwa ajili ya kuletea ujumbe wa salamu za kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi akiwa katika mwili na sasa ni Mungu aliye katika roho. Mungu akubariki sana ulioko live kwa ajili ya kufuatilia ujumbe huu mzito na ujumbe wenye matokeo katika maisha ya wengi baada ya hapa. Barikiwe sana popote unapotazama kipindi hiki. Moja kwa moja kutoka Mbezi, Dar es Salaam, ni Nabii wa Ishara Tanzania. Ninakuletea kipindi hiki ambacho kitakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, maelezo mafupi juu ya sikukuu ya Christmas, lakini sehemu kuu itakuwa ni juu ya laana zinazotesa familia. Nimekuja na hii kwa sababu ya wakati watu wanakwenda kusherehekea sikukuu, kuna familia hazina amani kabisa. Yani sikukuu kwao haipo. Haipo kwa sababu familia zimepigika, familia ziko vibaya, ziko hoi, zina mateso. Na chimbuko kubwa la hayo yote huwa mara nyingi wanapambana watu na mambo yanayotokea kuwazuia kufikia yale wanayoyataka, kwa sababu vitu vinavyozuia mara nyingi vinaitwa laana, ni spiriti za kizazi kilichopita zinazotesa familia za leo. Ninaamini kabisa utakuwa unasikiliza kwa makini dakika hizi chache kama 15 mpaka mwisho, ili kwamba uweze kufaidika na mambo mazito ambayo nakwenda kuzungumza. Popote mnapotazama Tanzania, mikoa yote, Zanzibar na nje ya nchi, niwatamkie neema na baraka juu ya watu wote, lakini pia niwatamkie neema, baraka, kuinuliwa, kibali na agano la Mungu kutimia kwenu kwa ajili ya baraka zote zilizoahidiwa wote mliochangia ujenzi wa ukumbi wa maombezi wa Lango la Baraka hapa Mbezi kwa Hakimu, ambapo watu wameshaanza sasa kuja kufunguliwa kuanzia jana, na jana tulikuwa tumemalizia kufanya marekebisho ya skrini kubwa ambayo inakaa mbele ya ukumbi wetu kwa ajili ya kudisplay wakati watu wakishakuwa wengi pale katika ule ukumbi. Mbarikiwe wote mliokuwa mmesimama mkachangia. Timu yangu ya Nabii wa Ishara Tanzania imefanya kazi kubwa sana. Wale watu mliojiconnect na hii madhabahu moja kwa moja, kwa kweli mmefanya kazi kubwa. Yaani hongereni sana sana sana. Unajua kusimama na madhabahu kupitia grupu tu la Facebook, la WhatsApp miaka na miaka, mkichangia kila mwezi mpaka kuwezesha kujenga madhabahu. Hebu imagine laana itakuwa na nafasi gani juu ya maisha yako wewe? Mbarikiwe sana wote. Yaani hiyo laana inapitia wapi? Wakati vitu live unaona kabisa pesa niliyoitoa kwa Nabii wa Ishara Tanzania kila mwisho wa mwezi ndio ile pale inajenga madhabahu, ndio ile pale inanunua vifaa. Kuna mtu mmoja kutoka nje ya nchi miongoni mwa watoto wanaochangia kutoka Marekani anakasema, nimejiunga na grupu la Nabii wa Ishara Tanzania kwako kwa sababu baba we ni muwazi sana, mambo yako yako wazi, unaweka vitu wazi na kweli. Yaani ukisema tunachangia kwa ajili ya kujenga, kweli tunaona unajenga. Hicho ndicho kifanya akasema nikahama kutoka mahala madhabahu nilipokuwa naichangia, maana sioni kinachoendelea hapo, nikaamua kuchangia kwako nione pesa yangu inachokifanya. Hii ndio akili pekee. Unatuma sadaka mahali hata kinachofanyika uoni kwamba ni kitu gani, haieleweki kinafanyia nini. Zaidi ya yote, mtu anaamua kubadilisha magari tu. Watu maskini wanakufa pale kanisani, yeye ananunua gari la milioni 200. Watu wanakufa hawana mitaji pale, hata kwa kusanya kusema wape mitaji, yeye ana kazi ya kubadilisha vitu vya gari vya gharama ya juu.
Yaani utafikia ametumwa kutumikiwa na wala sio kutumikia watu. Mimi niseme tu, sio kwamba sitanunua vitu vya gharama, lakini wakati nanunua vitu vya gharama, wakati huo nahakikisha vitu vya msingi na watu wa Mungu wanaosimama kwenye madhabahu wameshamuona Mungu kwa viwango vikubwa. Wewe usiamini haya ninayosema ni kwa sababu una upofu kwenye macho yako na kwa sababu masikio yako ni kiziwi, mambo ya kiroho hayawezi kupenya kwako. Lakini kwa yoyote anayejua, ni maandiko yanasema si kila madhabahu mtatoa sadaka, wanaambiwa wana wa Israeli kupitia Kutoka, kitabu cha Kutoka, bali madhabahu nitakayoichagua ndiyo mtakayoitoa sadaka yenu. Kumbuka sadaka inaongea. Sasa sadaka inakwenda kule, badala ya kwenda kujenga madhabahu, badala ya iende mbele za Mungu iseme, Baba, mimi ndio jasho la fulani, mimi ndio jasho la Neema, la Daudi, la jasho la John, ni jasho la Esther aliyetoa sadaka na kuja mbele. Mkumbuke yule mtu, nimemaliza kazi ya kujenga madhabahu yako, nimemaliza kazi ya kununua vifaa vile vya kanisani. Yaani jasho badala ya kuongea linakwenda mbele za Mungu, hata linaona aibu kusema, maana sadaka inaongea. Yaani sadaka inaenda mbele za Mungu inaogopa hata kusema, maana huko ilikotumika ajua mwenyewe Mungu. Jifunze kutoa sadaka mahala ambapo inafanywa kazi sahihi. Hiyo ndio la kwanza ambayo itakusaidia kwenye maisha. Sadaka yako ikiongea lazima ufunguliwe. Mbarikiwe sana timu ya grupu la WhatsApp la Nabii wa Ishara Tanzania ambao mlijiunga kwa sababu ya moyo wenu wenyewe kusimama na hii madhabahu kuhakikisha inakwenda. Wale mlioko Ulaya kule pamoja na Watanzania na mlioko Zanzibar, mbarikiwe wote kwa ajili ya moyo wa kujitoa kwenye hii madhabahu. Jambo la pili ambalo sio jambo la msingi ninalokuja kuzungumzia lakini ni la muhimu, ni sikukuu ya Christmas ambayo tunakwenda, watu wote tunakwenda kuisherekea. Nadhani kwa wasomi wengi wanafahamu ambao tumesoma theolojia vizuri, nafahamu kwamba ninaelekea sasa kupata masomo ya juu sasa ya masters, lakini nimepata degree tayari mwaka huu ambayo imenisaidia kuweza kujua vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi sio nabii mjinga mjinga, sio nabii nisiyejielewa. Hapa nilipo nimesomea masuala ya uongozi, nimesomea masuala ya theolojia na maendeleo ya jamii kwa ngazi ya degree. Kwa hiyo sio kwamba ni mtu ambaye sielewi, ninaelewa vitu ninavyovisema. Kwa sikukuu ya Christmas ambayo tunakwenda kusherehekea siku ya kesho, sio kwamba Yesu alizaliwa siku hiyo. Ni kweli wale watu wanaopenda kutuchallenge wa Kristo, ni kweli, lakini hao wanaotuchallenge pia hawana andiko linalosema ni dhambi kusherehekea sikukuu. Narudia tena, hakuna mtu anayepinga kwamba Yesu alizaliwa. Watu wote wanajua Yesu alizaliwa. Kilichokosekana ni Mungu alificha tarehe ya kuzaliwa, kwa sababu Mungu hawezi kuzaliwa katika mwili alafu kila mtu ajue tarehe yake. Ndio maana ukitaka ujue kwamba Yesu anakwenda kwa timing za ajabu, yeye waga hana mwanzo, anaitwa hana mwanzo wala hana mwisho. Sasa utajuaje mwanzo wake wa kuzaliwa? Nanielewa vizuri? Kwa hiyo alizaliwa, inajulikana kabisa alizaliwa wakati wa matukio gani, lakini Mungu aliwapofusha na kuwapumbaza watunza records wasitunze rekodi za lini haswa Yesu alizaliwa. Uliza dini zote zile, wakikupa tarehe ni waongo, kwa sababu dini ya kwanza kabisa kujua habari za Yesu kuzaliwa ya kwanza ni ya Kiyahudi. Sasa kama Wayahudi wenyewe hawana tarehe, wewe nani? Wewe nani? Utatuambia nini? Utatuletea hoja gani? Wayahudi wenyewe ambao ndio wakati Yesu anazaliwa ndio dini zilizokuwepo za Kiyahudi, Judaism zile, hawana tarehe ya Yesu alizaliwa lini. Can you imagine? Alafu tujue wewe mtu wa dini uliyekuja baadaye huko, hata Ukristo umeshapita, umekuja baadaye kabisa huko, Ukristo wenyewe ushakomaa kweli kweli miaka ya kutosha. Miaka karibu 500 baadaye uje useme tu kwamba eti unajua tarehe kutoka wapi? Tarehe huyo labda ni sio Yesu, ni huyo wa jina lingine. Kwa hiyo msituletee uongo wenu wakati sisi tunajua ukweli unasimama kwenye nini. Ukweli ndio huo, imefichwa kwa sababu yeye hana mwanzo wala hana mwisho.
Alikuja tu katika mwili, lakini asili yake hajulikani mwanzo wake. Alikuwepo kabla hajazaliwa. Kwa hiyo ndio siri ya kufichwa tarehe, na ndio maana hata kuja kwake Yesu sio kwamba Yesu alikuwa hajui. Unaona anasema hakuna ajuae mwana wala malaika ila ni Baba pekee. Sio kwamba alikuwa hajui, nakwambia. Kwa sababu pale wakati anaongea, aliyekuwa anaongea halikuwa ni yeye mwenyewe Baba, ni Mungu mwenyewe alikuwa anaongea ndani ya Yesu. Alikuwa anaficha tarehe kwa sababu alijua kabisa kuna madhara kuitoa ile tarehe. Kwa nini? Kuna watu wangetenda dhambi mpaka wanangojea ile tarehe imefikia imekaribia, afu ndio wanatubu. Wangekuwa wanamletea usanii Mungu, na Mungu sio kuletea usanii. Naomba usikilize hizi hekima za Nabii wa Ishara Tanzania, zitakusaidia. Barikiwe sana. Joseph kutoka kule Tanga, Sadok, Mungu abariki Richard. Richard, asante sana kwa ajili ya kuchangia pia hii madhabahu. Nakushukuru sana. Kimata na kuona hapo, dereva wa nabii huko hapo umetulia unasikiliza. Na wengine wengi nawaona wengi sana. Mungu abariki sana. Sababu ya kuficha tarehe ni hiyo, lakini hakuna dhambi kusherehekea tarehe 25 sikukuu. Tarehe hii ilikuwa ni sikukuu ya kipagani. Enzi hizo walikuwa wanasherehekea kuzaliwa kwa moja ya mtoto wa kifalme, na pia asili yake nyuma kabisa pia ni tarehe waliokuwa wameiweka kwa ajili ya miungu yao. Lakini kumbuka, hamna mtu aliyeumba siku, na hakuna dhambi siku ambayo watu wanasherehekea bangi, wewe ukawa umezaliwa siku hiyo ukawa unasherehekea birthday yako, eti kwa sababu kuna watu walikuwa wanasherehekea kuvuta bangi, kwa hiyo usisherehekee. Huo ni upumbavu mwingine. Siku zote tunajua aliyeumba ni Mungu wetu. Wote hao wamechukua kuiga. Tunajua Mungu wetu ndio siku zote hizi ni takatifu. Alivyoumba, alivyomaliza, maandiko yanasema akaona kila alichokifanya ni chema. Kwa hiyo siku zote saba kwanza ni takatifu. Hakuna siku takatifu katika hizi saba kuliko nyingine. Ndio maana katika Wakolosai 2:16 inasema mtu asiwahukumu kwa sikukuu, mwandamo wa mwezi, wala kwa sabato. Mambo hayo ni kivuli tu, lakini kitu halisi ni Kristo. Sijui mnanisikia vizuri? Yaani mtu yote asikuletee uongo wake wa kwamba siku hii sio ya ibada, siku hii ndio ya ibada. Huo ni uongo, ameshapingwa na maandiko tayari mtu huyo. Maandiko yanasema kusanyikeni kila siku iitwapo leo, kila mnapopata nafasi kusanyikeni. Kwa hiyo watu kufanya ibada siku yoyote hakuna dhambi, hakuna hatia. Japo tunajua kuna ishara za hizo siku, ishara zipo. Tunajua katika hizo siku ipo siku ya shetani, ipo siku ya Mungu, lakini zote ni za Mungu. Yaani tunajua ipo siku ya Mungu kufanya tukio fulani. Kwa mfano, siku ya kupumzika Mungu tunajua ni Jumamosi, lakini haijaandikwa ndio siku ya ibada. Sikiliza, kama ni siku ya ibada ni siku moja, huyo Mungu anataka aabudiwe siku moja tu. Mbona maandiko yanasema mkusanyike kila siku itwapo leo, msiache kusanyika? Alafu kama ni siku moja, kwa nini Yesu alikuwa siku zote yuko katika anapeleka anawaendesha watu ibada? Kila siku yuko kwenye makusanyiko, anawafundisha watu neno. Ibada sikusikiliza neno na kusali. Kila siku alikuwa yupo. Alafu pia kama siku ya ibada ni siku fulani, hebu tumwangalie Yesu. Angalieni Yesu kabla ya kusulubiwa, siku moja kabla ya kusulubiwa. Nani asiyejua kwamba Yesu amesulubiwa siku ya Ijumaa? Watu wote wanajua Ijumaa ndio Yesu alisulubiwa. Sasa siku kabla ya ile kusulubiwa, Yesu alifanya ibada na wanafunzi ya kumega mkate, kisha kwenda kwenye mlima Mizeituni. Nadhani kama sio Alhamis ilikuwa ni Jumatano. Si mnanielewa? Kama sio Alhamis ilikuwa ni Jumatano. Kwa sababu ya zile hekaheka za kukamatwa na kutiwa ndani Yesu, usiku alikamatwa na katiwa ndani. Zile hekaheka amepelekwa kwa Herode, karudishwa huku, karudishwa huku mpaka anasulubiwa. Ile siku inaonekana ni Jumatano kuamkia Alhamis. Ndio Yesu alifanya ibada. Ndio maana Wakatoliki wanafanya Jumatano ya majivu. Nafikiri huwa mnasikia hiyo. Jumatano sio ya majivu, sio ya mitende, sio alikwenda Yerusalemu, na hiyo siku ndio ambayo alikwenda Yerusalemu, akaandaliwa sehemu, ndio siku hiyo usiku. Nadhani ndio siku hiyo, nadhani watu mnajua. Akafanya ibada siku hiyo, ilikuwa ni Jumatano ambayo wanaita Wakatoliki Jumatano ya majivu. Mimi ni kwa asili yangu Mkatoliki. Usiniulize kwamba kwa nini ukaondoka kwenye Ukatoliki. Niliondoka kwenye Ukatoliki ili niwe wa Yesu. Maanake Catholic ni kwa ajili ya Roman, kwa ajili ya Warumi. Roman maanake Rumi.
Kwa hiyo ukiwa wewe umejicommit kwenye kuwa Mcatholic, manake wewe sio wa Yesu, ni Mrumi. Yaani umesema niko katika kanisa la Warumi, Roman Catholic Church, kanisa la Warumi wote. Hii Catholic manake generation, I mean community, yani community manake ya wote. Waulize tafsiri yote kwamba Roman Catholic Church maana yake nini? Maana yake ni jumuiya ya Warumi, kanisa la jumuiya ya Warumi. Kwa hiyo nilitoka Rumi kwa sababu sikutaka kuwa jumuiya ya Warumi, nikataka niwe jumuiya ya Kristo. Ndio maana nilitoka Roman Catholic. Unaruhusiwa kuwepo Roman Catholic mpaka leo. Kama unataka uendelee kuwa Mrumi, endelee kuwa Mrumi. Lakini mimi niliamua kumtafuta Yesu na wokovu wake aliyouleta. Yeye alileta wokovu, hakuleta dini yote. Ndio maana alivyokuja Yesu hakuanzisha dini ya Kikatoliki, hakuanzisha dini ya Uislamu, hakuanzisha dini yoyote inaitwa dini jina lolote. Alileta wokovu. Ndio maana tunadili na wokovu, tunadili na kitu kinaitwa wokovu wa Yesu. Wokovu tunaupataje? Tunafuata alichokifundisha, tunaamini. Kwa hiyo hata ningekuwa ninaishi polini na familia yangu, naweza kuokoka bila kuwa na mchungaji, bila nini. Naamini maneno aliyofundisha, nakaa kwenye yale maneno, naendelea kufanya ibada, tunatoa sadaka, tunasaidia wenye shida, tunafanya hiki, yote aliyoagiza, ndiyo wokovu. Simple like that. Na ndio unasubiri kuingia mbinguni baada ya kuwa umeamini, umebatizwa, umekaa katika imani kwa kujifunza neno, kukaa katika maisha ya upendo na amani, tayari ni wokovu. Wote ambao hamjaokoka, kanuni ni hiyo, ni very simple. Very simple. Kufuata aliyoyafundisha ndio wokovu. Kutii aliyoyafundisha ndio wokovu. Nje hapo, hata kama unasali kwenye kanisa la wokovu, wewe hamna kitu. Kama hutii aliyoyafundisha, wewe hamna kitu. Sasa Warumi walitusaidia kitu pale, kwa sababu wao walikuwa ni watawala. Wakati huo walikuwa dola ya Kirumi ndio inatawala. Ilishindwa kuweka rekodi lini alizaliwa Yesu. Wewe utakuwa una nani? Nenda kaulize, hata kwenye Google nenda kaulize, utaona wanasema kati ya tarehe 12 mpaka tarehe 25. Yaani wanakadiria. Wanakadiria tu ndio alizaliwa. Na pia hata hivyo sielewi kama mimi mwenyewe pia sielewi kama ni kweli tarehe hizo mwezi wa 12 au mwezi gani. Sababu majira yalikuwa yanahesabiwa miaka 1000 kuja nyuma. Walikuwa wanahesabu 1000, 99, 98 mpaka inafika 90, miaka 89, miaka 88, 87 mpaka inafika mwaka moja. Na Yesu alizaliwa mwaka wa tatu kabla ya miaka 1000 kuisha. Yesu alizaliwa miaka mitatu kabla ya miaka 1000 kuisha. Unaelewa? So uwage unaelewa vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo si dhambi kusherehekea Christmas kwa sababu ni kweli Yesu alizaliwa. Tunafanya kumbukumbu ya kuwa Yesu wetu tuliomwamini alizaliwa katika mwili. Hiyo tena ni moja ya imani yetu. Asiyeamini kwamba Mungu alikuja katika mwili, huyo hamjui Mungu. Yaani watu wasioamini kwamba Mungu alikuja, maandiko yanasema siri ya utauwa ni kuu ya kwamba Mungu alidhihirika katika mwili. Yaani usipoamini kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili, na wenyewe wewe humjui Mungu. Sasa kwa hiyo tu lazima tuwe na kumbukumbu inaonyesha aliwahi kuzaliwa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ni fahari yetu kusherehekea Christmas, wala si dhambi. Dhambi ni wewe ambaye huna ufahamu wa kupambanua maandiko na Biblia. Hatusherekei kwa sababu ya historia unayojua wewe. Kama wewe umeathiriwa na historia ya kipagani, ni wewe umeathiriwa. Sisi kwanza hatujui. Mimi hala ukiniambia Christmas sijui alizaliwa anaitwa nani, simjui. Kwa sababu ninachojua ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, japo sio tarehe hiyo alizaliwa. Na si dhambi kusherekea kuzaliwa kwa mtu. Hata mimi nikisema nikiwa sijui tarehe yangu, nikasema nachagua Jumatano itakuwa ndio kusherehe yangu ya kuzaliwa. Yaani ni siku ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwangu. Sio kitu kibaya, kwa sababu kushukuru ni kitu chema. Kwa kesho tunamshukuru Mungu kwa kutupa zawadi ya Yesu kuwa mwokozi wetu. Sio mbaya kushukuru Mungu siku hiyo, sio mbaya. Kwa msituletee kelele wale watu msioamini, mnaojifanya mnamjua Mungu sana, kumbe ni wapagani tu. Mnapiga piga kelele, elimu yenyewe hamna ya kujua neno, mna kazi ya kupiga. Hakuna siku ambayo ni haramu kwa Mungu, zote ni takatifu. Kwanza muelewe hivyo. Pamoja kwamba zimepangiliwa, mimi ukinichangulia nakwambia kabisa siku ambayo Mungu alipumzika ni hii, siku ambayo shetani alifanya kazi huwa inajulikana, siku ambayo wapinga Kristo wamepewa kufanya kazi ni hii. Najua siku za hizo roho, najua. Lakini Pia hainizuii kuamini kuwa siku zote ni nzuri, kwa sababu hakuna mahali panasema kuna siku ambazo ni mbaya kuabudu. Hakuna hilo andiko. Halipo, tutafutieni kama kwamba ole wake ambaye atakuwa anaabudu siku tofauti na siku fulani kwamba ni dhambi. Hakuna hiyo sheria. Maandiko yanasema tu ikumbuke siku ya Bwana uitakase, na aliyekuwa anaambiwa ni Myahudi, Wayahudi, narudia Wayahudi waliofungwa na sheria. Na ukumbuke Wakristo hawako chini ya sheria kwa mujibu wa Galatia, hawafungwi na hizo sheria. Kwa hiyo ukijiingiza huko, wewe ni Myahudi, utajua na Uyahudi wako. Si tunachojua siku zote za Bwana ni takatifu na imeandikwa kabisa, akaona vyote alivyofanya ni vyema. Haya, Yesu ameabudu Jumatano, kafanya amemega mkate na wanafunzi Jumatano. Nani asiyejua kwamba ibada ya kumega mkate huwa inamaanisha ni ibada kuu ya Kikristo? Nani asiyejua? Ibada ile ya meza ya Bwana ilifanyika Jumatano. Swali, tuambieni. Kwa hiyo tuhame sasa. Tuhame sasa, tuache hiyo, twende tuhame Jumapili twende Jumatano, au tuache Jumatano twende Jumamosi. Tumsituchanganye hapa. Maandiko yanazungumza watu wote walio wa roho wataongozwa tu na roho, wala wataongozwa na sheria. Hizo sheria zenu baki nazo nyinyi wenyewe, kwa sababu hamjui Mungu, mnajua sheria. Barikiwe sana. Anasema agree. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Tunatakiwa tuchambue neno la Mungu kwa viwango vinavyotakiwa. So hakuna dhambi. Tuna sherehe nzuri sana, msherehekee Yesu vizuri. Ila mimi nimeleta leo neno ambalo litakwenda kufanya usherekee na familia ikiwa vizuri, ama kama familia yenu imeparaganyika baada ya Christmas, mtengeneze familia. Wale watakao kuwa kutengeneza. Kuna wengine wamelaaniwa hawawezi kutengeneza, najua. Au baada ya Christmas, ndugu yangu, kama ni kuvurumusha vurumusha kabisa ili yaishe kabisa, ili ubaki na amani. Yaani usiingie mwaka mwingine ukiwa hujaamua maamuzi. Ukiona Christmas imevuka, umeingia mwaka mpya umevuka, huyo mtu hataki kutengeneza, hebu achana naye kabisa. Kaa mbali naye. Kaa mbali naye. Kwa sababu huyo ni mtu ambaye hataki mabadiliko, na asiyetaka mabadiliko huyo ameandikiwa hivyo. Yaani kuzimu ilishamrekodi tangu zamani, hataki kutii neno. Chana naye. Lakini leo nazungumza kwa watu wanyenyekevu wanaolijua neno. Nataka nizungumze familia zao zipone. Lakini kabla hivyo nikukumbushe tu, kwenye mwaka mpya tarehe 31 huwa ninaomba na mtu mmoja mmoja Tanzania nzima kila mwaka kwa ajili ya siri aliyonipa Mungu ambayo imewasaidia wengi sana. Yaani ninachokifanya, unatuma sadaka yako. Ukituma sadaka yako maalum, unaniambia nikwambie ni mambo gani yanayotakiwa kuvunjwa. Manake Mungu amenipa neema ya kujua kila mtu, najua kabisa mwaka kesho anapitia mambo gani. Kuna watu bahati mbaya wanapitia mabaya mwakani, afu ni wengi. Ni wengi, hata wanapitia mazuri wana mabaya ya ajabu. Huwa tunayavunja ili mtu huyo hata yakimpata hayana nguvu ya kumwangamiza kwenye huo mwaka. Ni Mungu alinipa siri moja, nasema huwa ni tunaita ibada ya kuyafuta na kuyavunja mambo yanayoonekana kwa mtu ya kwamba yatatokea. Inaitwa ibada ya kufuta mambo mabaya kinabii yanayotokea ndani ya mtu kwa mwaka unaokuja. Wewe unachokifanya tena, mwingine amewahi mapema kweli mpaka nikashangaa. Ametuma sadaka yake juzi 100,000. Nikamwambia mapema sana, alisikia tangazo moja nilitoa pale mwanzo. Tarehe ambayo wanapokea hiyo ni tarehe ile wapenda, ni ile tarehe 31 kuanzia ile asubuhi ndio wanapokea sadaka za watu, na ninakwenda kukwambia mambo yako ili unapotamka wewe, mimi nakwenda nayo madhabahuni, nakwenda nayo madhabahuni. Naomba usisahau hili jambo la muhimu sana. Kuna wengine mwakani mtafukuzwa kazi. Nataka niwaambie ni ukweli, nasema kweli hapa. Na hamjui kwamba mtafukuzwa kazi. Mimi tayari najua. Na ukinipigia ukiniuliza, najua una roho inayokufuata ni kufukuzwa kazi. Kuna wengine mwakani ndoa zao zinakufa. Najua. Najua, yani hakuna kitu ambacho nikimulika kwa mtu nisijue. Kuna wengine mwakani ni ajali. Kuna wengine mwakani ni biashara inakufa. Kuna wengine mwakani katika mambo mabaya nazungumzia. Kuna wengine mwakani ndio wanasalitiwa wasiende safari za mbali, wanasalitiwa watoke kazini. Yani unaona kama ni usaliti unaonekanaga. Kuna wengine mwakani ndio wanakufa. Hivi ninavyokuambia, kuna wengine mwakani wanakufa. Kuanzia mwezi wa kwanza kuna watu wanakufa. Nawaambieni. Yaani unapoongea naye tu unajua huyu majira yake mwakani nasoma kifo.
Sasa hujaahirisha, sasa hujapangua, hujapangua, inakuwaje? Mimi huwa napangua mambo yangu, tena napanguaga mapema. Hivi hapa nimekaa hapa, najua kabisa mwakani ni mambo gani ambayo yanalenga kutokea, najua. Na sasa huwa sivuki nayo, naingia nayo katika mlima wa Bwana wa ishara za Mungu. Mimi nabii wa ishara, wa ishara za Mungu, na zitatokea ishara za kuthibitisha hakuna kile kitu kinachotaka kutokea hakitatokea, na ninaweza kuona tu ishara na chenyewe kikawa kisitokee, kwa sababu ni majira yameshadhibitiwa. Tunadhibiti majira. Mwenye masikio ya kusikia asikie mambo haya ambayo Mungu, Roho Mungu anaongea na watu. Kwa hiyo sadaka ile inatumwa tarehe 31. Yaani ule mwaka mpya ninaingia na maombi. Na ukifahamu mwaka mpya unaanza saa 1 usiku, sio saa 6 kama wengi mnavyofahamu. Sio saa 6. Sio saa 6, ni saa 1. Ni saa 1. Ni saa 1. Bado ni saa 2 tafadhali. Bado ni saa 2 hapa. Kwa hiyo ile inakuwa saa 1 asubuhi. I mean saa 1 jioni ndio maombi yale huwa naingia nayo, kwa sababu saa 1 ndio siku inaanza. Wengi wanafikiri saa 6 usiku. Saa 6 usiku ni ile ya Kifrimasoni. Kama unataka kujua ni ya Kifrimasoni, yani ni kwamba wanakuwa wanapanda mambo yao kuanzia saa 1. Nyinyi mkikurupuka saa 6 pale, wenyewe washawapandia mambo yenu yote. Kwa mfano, ukitaka kujua ile ni muda wa Kifrimasoni. Freemason wanacheza na namba 6. Na ukitaka ujue ni kweli wanacheza na namba 6 na ni hatari, angalia kila muda ukifika, kila saa ikifika, toa namba 6. Utaona ni muda sahihi ndio unasoma. Kwa mfano, ni vitu vya kijinga sana. Eti mfano saa 1, hii saa 2, angalia. Angalieni. Imeandika namba ngapi? 8. Umeona? Toa 6. 8 toa 6 inakuwa ngapi? Halo, sijui unafahamu hizi siri. Yaani muda wa Kifrimasoni wao wanatanguliza masaa 6, wanatanguliza masaa 6 mbele ili watu wachelewe. Yaani nyinyi mnasema bado muda, bado wa kuomba. Bado mnangojea muda wa shetani wa kuomba, kumbe muda wa Mungu ushafika. Angalia saa ngapi saa hizi? Mimi nawapendi siri, mimi nimebeba siri nyingi sana. Nimewambia huwa nina siri nyingi sana. Umeona hii? Imeandika 8, lakini saa hizi ni saa 2. Sasa nimewambia Freemason wanacheza na namba 6. Sasa kila saa unayoiona iliyoko yenyewe ni saa ya uongo. Toa namba 6 ile ya uongo. Ile 6 ndio uongo wenyewe sasa. Ukitoa hii saa 2 sasa hivi imeandika 8. Ukitoa 6 inakuja saa 2 ya Mungu kweli. Saa 2 ya kweli ya Mungu inatokea. Saa 1 usiku inaandikaga namba 7. Toa 6. Unapata saa 1 ya kweli kabisa. Saa 1 ya Mungu. Yaani dunia imedhibitiwa na uongo, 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 uongo wa shetani mpaka kwenye saa. Kwa sababu gani? Wakati watu wanasema bado, kumbe tayari. Siku bado, kumbe tayari. Shika hilo, shika hilo. Uwe na hekima. Ukeshe katika hilo, likae kichwani, utunze hiyo. Kwa sababu hiyo maombi inafanyika saa 1, sio saa 6 ya usiku. Sio saa 6 ya usiku. Ya, sasa nije nikupe kipengele kifupi cha mambo muhimu ambayo nilikuwa nataka niseme. Ni laana zinazosumbua familia, laana za ndoa. Kwanza ufahamu ndoa imebeba mambo mengi. Ndoa imebeba baraka, ndoa imebeba na laana. Ndoa, maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema, maana apata kibali kwa Mungu. Sikilizeni nyie, haswa walokole ambao mnapenda kutafsiri maandiko kizembezembe. Hapa inamaanisha pia apataye, inamaanisha apataye mke mwema kutoka kwa Mungu apata kitu chema, kwa sababu mke mwema atoka kwa Mungu, apata kitu chema, tena apata kibali kwa Mungu. Apataye mke mbaya kutoka kwa shetani anakosa kibali kwa Mungu kwa sababu ya huyo mke wake. Na maisha ya watu yanaanziaga hapo. Baraka ama laana za kifamilia zinaanzia hapo, mke mwema ama agent wa shetani. Yaani inategemeana umeoa mke mwema ama agent wa shetani. Tuje kwenye point.
Mungu alipotengeneza taasisi ya ndoa aliweka kabisa taratibu, yani aliweka kabisa reli za kupita. Mume apite reli gani, mke apite reli gani. Ukiona haya ninayokwenda kuyasema, utakuwa unatambua huyo ni mume mwema ama mume mbaya, mke mwema ama mke mbaya. Nisikilize kwa makini. Hakuna mke kama hakuna hiki kitu ninachokwenda kuelezea. Hakuna mume kama hakuna kitu hichi ninachokielezea. Maana ya neno mume, ile falsafa ya neno mume, maana yake ni hivi. Ni mume maana yake imeandikwa awe ana uwezo wa kutiisha familia yake katika haki. Ana uwezo wa kutiisha mke wake, yani mke hawezi kwenda anavyotaka, ataenda kama maneno ya Mungu yanavyosema. Huyo ndio mume. Narudia, huyo ndio mume ambaye maandiko yanasema mkewe anatakiwa amheshimu kama Kristo. Yaani yeye ni Kristo wa nyumbani. Yaani mke anatakiwa amheshimu mume, imeandikwa kama anavyomheshimu Kristo. Sijui unanisikia vizuri? Nisikilizeni, haya sio mafundisho ya kawaida kawaida. Ni mafundisho ya kutoka ndani ya uvuvio wa neno na ufunuo wa Mungu mwenyewe. Achana na haya ya kupamba pamba haya, mume sijui nini, na kutolea yale yaliyoandikwa. Mume mwema ni yule ambaye ana uwezo wa kutisha, imeandikwa awe na uwezo hata anapotakiwa kuwa mtumishi, analazimika awe na uwezo wa kutiisha familia yake katika haki. Yaani hatakiwi kumwacha mke wake awe ni mtu anayeropoka ropoka hovyo. Lazima mtiishe mke awe anasema yanayotakiwa kunenwa. Yaani anataka hataki. Hataki, ujue hiyo ndoa haimfai, aondoke. Ujue hiyo ndoa imekosewa, haikumchukua mke sahihi. Aondolewe kama hataki kuondoka, aondolewe. Narudia tena. Hivi mnafahamu kuna kukosea kuoa? Yaani makosa mnayoyaona mnafanyaga nyinyi wanadamu yako kila eneo. Si usifikiri kila ndoa inapofungwa ni ndoa halali. Never. Ndoa nyingi sana zimefungwa ambazo sio halali na lazima zivunjwe. Kwa mfano, tumeshuhudia ndoa zimefungwa wakati mume hakustahili kufunga ndoa. Yaani mume hana uwezo wa kulala na mke. Nani kakwambia kwamba hiyo inakuwa ni ndoa? Ndoa maana yake nini? Ngoja nikupe sasa. Ndoa ni agano la mwanamke na mwanamume ambao mwanamume ana uwezo wa kumtimizia haja za mwili mwanamke, kwa sababu tayari mwanamke ametajiwa kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba tamaa yake itakuwa kwa mume. Kwa hiyo mwanamume asiye na tamaa ya kuweza kulala na mke hawezi kuwa na ndoa, haruhusiwi kwanza. Lakini kuna zilizofungwa na ni balaa, nimekutana nazo mimi za kutosha tu, za kutosha kwenye huduma yangu. Nisikilize kwa makini sana, nisikilize kwa makini. Hapo ndo laana inaanzaga hapo. Kwa hiyo lazima awe ni mwanamume rijali anayeweza kulala na mke vizuri. Jamani, niko kwenye kipindi, mnanipigia, mniache kwanza. Nisikize vizuri sana. Cha kwanza ni hicho, awe amekamilika kuwa mume. Pili, awe lazima ana uwezo wa kulisha mke na kabla ya kupata watoto awe na uwezo wa kulisha watoto wake. Yaani kama umeoa unaweza kulisha mke, huna uwezo wa kulisha watoto, usipate watoto kwanza. Adamu alipewa mke akiwa ana bustani tayari imejaa matunda, ana uwezo wa kulisha, ndio maana alipewa mke. Kwa hiyo usioe kama huna kazi, ni ujinga, ni uzembe. Mume ni lazima awe mume kamili, alafu ana kazi. Pili, mume amepaswa awe ana uwezo wa kumtiisha huyo mke pamoja na watoto wake. Yaani unaweza kuwa uwe na amri ya kuweza kumwelekeza mke kwenye njia sahihi na lazima atii. Asipotii mtiishe. Mtiishe. Cheni ujinga ule wa kusema kwamba eti uishi mwanamke na mke kwa akili. Tafsiri ya mke kuishi na mke kwa akili maana yake sio kuwa wewe kugeuka kwamba wewe uwe mwanamke ya wewe mwanamume. No, uwe mwanamume kweli unayeweza kumtisha bila kumdhuru. Unanielewa vizuri? Kumtisha bila kumdhuru. Piga kama ni neno la Mungu mpaka imkolee, mpaka alie ikiwezekana. Maandiko yanasema kiongozi wa neno la Mungu anatakiwa akemee, ikiwezekana kemea. Ikiwezekana mkaripie mpaka akae. Yaani tumia neno la Mungu kila idara mpaka akae sawa. Hakai sawa, maandiko yanasema wazi, mtu kama akae, kumbuka leo ni kanisa, kanisa la nyumbani, kanisa lile la Mungu lenyewe, mtu kama akai sawa, maandiko yanasema mtupeni, tupieni kwa shetani, mtupieni kwa shetani. Mnafahamu kwamba kanisa ni ndoa ya Kristo, eh? Lakini akishindikana muumini kanisani, maandiko yanasema msukumieni shetani, mkabizini kwa shetani.
Ili amwadhibu, yani arudishwe duniani. Tena anasema mchukulieni kuwa ni mataifa. Na mke ni hivyo hivyo, na waambieni ukweli. Kama hataki kumtii mume, huyu anatakiwa akabidhiwe kwa shetani, ni mataifa. Ameasi kwenye sheria ya ndoa kule. Nilikwenda siku moja kwa sheria ya ndoa kuuliza sheria za ndoa, na kitabu sasa hivi cha sheria cha hizo sheria za ndoa na mambo ya mirathi na urithi kutoka kwa mwanasheria mmoja ambaye ni advocate wangu. Nimekipata hapa. Inazungumzia kwamba moja ya mambo yanayofanya ndoa ivunjwe ni mmoja kati ya wanandoa kuasi imani. Yaani kama walikuwa wanasoma Biblia, yaani uasharati. Uasharati ni kuasi imani. Yaani umefunga naye ndoa akiwa anaamini Injili, alafu ghafla kageuka hataki kuamini Injili tena. Kila unachosema hakuna ndoa. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema hawaendi wawili wasipopatana. Kwa hiyo kusipokuwa na mapatano, ndoa hata kama mnalazimisha iwepo imekufa. Yaani mbele za Mungu imeshakufa. Ni nyinyi tu mnakaa na mizoga hapa. Yaani mizoga ya ndoa. Kuna mizoga ya ndoa sasa hivi kibao. Yaani unalazimisha kuishi na mizoga inayonuka wakati Mungu hajakwambia ukae na mizoga. Mungu amesema. Haleluya. Mungu amesema ndoa ni wawili waende wanaopatana. Wasipopatana, huyo mmoja asiyetaka kupatana arushwe kwa shetani, akabidhiwe kwa shetani. Maana ndoa ni kanisa la nyumbani. Na kanuni ya kuchunga kanisa ni mwanamume anatakiwa awe mchungaji, ahakikishe anatiisha familia, ana uwezo wa kuonya, ana uwezo wa kufundisha, ana uwezo wa kukaripia inapotakiwa kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Onya Timotheo, karipia, kemea, fundisha neno la Mungu la kweli. Yaani mtu asikudharau. Yaani aliyekuwa anaagizwa Timotheo ndio mwanamume anatakiwa awe naye, asikubali kudharauliwa na mke. Ndio wanaume. Asikubali kudharauliwa na watoto. Fanya uwezalo, hakikisha watoto wanakutii, mke anakutii. La huwezi, basi wewe umeleweshwa na upendo, sina penzi la huyo mama. Kubali wewe kuwa mwanamke, alafu ndoa iende. Lakini kwa mtu yote wa Mungu anayemtumikia Mungu hawezi kumdhalilisha Mungu kwa kugeuka yeye mwanamke, kwa sababu mwanamume ni kichwa cha Kristo. Leo Kristo ageuke kuwa kanisa, kanisa liwe Kristo, inawezekana? Never. Kwangu mimi kwa mfano nimeapa, haiwezi kuruhusiwa hiyo. Siwezi kwenda kinyume na neno la Mungu mpaka nakufa. Siwezi kubali. Yaani kama ni ndoa, kama ni mtoto, hata jela atakwenda. Kama ameshindikana jela pia ataenda. I'm telling you. Si imeandikwa kama ameshindikana kabidhi kwa mataifa. Ataenda hata jela. Yaani kwa namna yoyote lazima kukaa kwenye neno. Hatuwezi kuacha dini zetu huko za mwanzo zisizomjua Mungu, alafu uende kwenye imani, alafu ukumbane na kiumbe fulani kinakuletea eti utoke kwenye reli. Yaani utoke kwenye reli chenyewe ndio kiwe baba, wewe uwe mama. Never. Huo ni ujinga mkubwa namba moja duniani. Kumbuka unamwakilisha Kristo wewe mwanamume, lazima usimame kama Kristo. Lakini zana nyingine tuliopewa sisi, zana nyingine ni upendo. Yaani hata kama anakuletea shida, mlishe, mvike, sawa? Si anakuletea shida, huku unapambana naye, mlishe, mvike, tunza watoto wako na familia yako mpaka atakaposhindikana kabisa. Ni dhambi kubwa sana kwamba mke wako anakuletea shida wala hujaamua kumkuachana naye, afu unakata matumizi, unakata hutaki kumtunza. Hapana, hiyo haiko sawa. Yaani ukate tu pale itakapofikia mahali ameshindikana tayari, ashakabidhiwa duniani, tayari keshapewa kipande chake cha karatasi kwamba huyu hastahili kuwa mke. Nataka niwaambie kuna wanawake waliozaliwa ambao hawakuwa yani wamezaliwa original yao sio mke, sio kuwa mke, ni kuwa makahaba. Narudia tena. Hamtanielewa hapa. Kuna wanawake wamezaliwa na roho ya kuwa makahaba tangu anazaliwa. Haruhusiwi kuwa mke. Kwa hiyo wamejiingiza kama ambavyo kwenye kanisa maandiko yanasema hivi, kuna watu wamejiingiza kwa siri kwenye kanisani kwenu lakini sio wenzenu. Ndivyo ilivyo kwenye ndoa hivyo hivyo. Kuna wanawake wameingia kwenye ndoa lakini nawahakikishieni sio wanaostahili kuolewa. Hawakupaswa kuolewa. Wameingia kwa sababu ameona kuna kitu, kuna heshima fulani ataipata, kuna pesa ama kuna mali, ama kaingia kwa tamaa tu za muda huo. Pengine katendwa maumivu yale kaingia, lakini si original wa kuwa ni mke wa mtu. Yaani hajaingia akiwa na zile sifa za mke, yaani kumtii mume kwa njia zote, kwa sababu mwanamke haruhusiwi kumdharau mume kwa njia yoyote. Yaani kwa mujibu wa Biblia, kanisa ndio mke.
Kanisa haliruhusiwi kuto kumheshimu Kristo kwa njia yoyote ile. Hata upitie majaribu, endelea kumheshimu Kristo. Hata uone kama vile Mungu kama vile amekuacha, bado uendelee kumheshimu Mungu. Ndivyo tulivyopangiwa na ndivyo mke anatakiwa kuwa kama kanisa. Msitake kuleta mafundisho mengine ya uongo ya potofu hapa ya kidunia, mkachanganya changanya chumvi humo. Hakuna chumvi. Ndoa yoyote inayokuwa nzuri inakuwa ni kama mfumo huu ninaosema mimi. Mwanamke ni kanisa, anatakiwa kuwa mtii hata iweje, hata kutokea majaribu. Na akishindwa asilete dharau, bali aombe taratibu za kutoka kwenye hiyo ndoa bila kumdharau mume. Kama vile mume anavyotakiwa kumtunza mke wake, kuendelea kumpenda mke wake, huku anamuonya, huku anamkaripia mpaka akae sawa, huku akiwa anaendelea kumpa matumizi bila kukata mpaka siku ambayo imeshindikana, wanaachana. Maana kuachana pia kupo. 19 Mathayo, soma mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kuna uasherati, na uasherati kwa aina mbili. Upo uasherati wa kiroho. Kuna mtu ameamua kuwa mwasherati kiroho, hatoki nje ya ndoa, lakini hataki kumheshimu Mungu, hataki kukaa kama mke, anataka kuwa dume ndani ya nyumba. Hafai kuwa mke. Ndoa inakufa hiyo. Msidanganyane hapa mkafundishana uongo. Mimi nafundisha kweli. Mtu ameamua kuwa mchawi, umemwoa akiwa sio mchawi, kakugeukia akawa mchawi, mnaendaje wawili msipopatana? Au nikuulize, kwani Kristo anapokuwa amekuokoa afu kageuka ukawa mchawi, anaweza akaendelea kuwa na wewe? Si ni ndoa? Kwa sababu imani ni ndoa. Kama mjui, imani ni ndoa na yenyewe. Sasa kanisa limeamua kuwa mchawi, linaweza kuendelea na Yesu? Maandiko yanasema anawaacha, mkiniacha na mimi nawaacha, na wapenda wanipendao. Ndio kanuni ya Mungu na ndio kanuni ya ndoa. Msidanganyane. Msidanganyane mkaleta mafundisho ya kishetani mkajikuta wanaume wote mmegeuka wanawake kwenye nyumba, familia. Mtatengeneza vitu vya ajabu huko mbele. Mwanaume kuwa mwanamume na mwanamke, kama umeingia kwenye ndoa, kubali kuwa jike, mwanamke kabisa, sio unakuwa dume kwenye ndoa. Nitawaelezea sababu za haya kwa nini kunatokea mambo ya tofauti namna hii. Kwa hiyo mwanamke sifa zake, mwanamume nimetaja sifa zake. Mwanamke sifa zake ni kumtii, kumheshimu mume bila masharti. Hakuna cha kusema nitamheshimu wakati ananipenda ama leo ameniletea tatizo sitamheshimu. Hakuna saa ameambiwa mwanamke anatakiwa asimtii mume. Siku zote hata mume awe na amefanya kosa, bado anatakiwa atumie taratibu zote za kumtia nidhamu mume bila kuvunja heshima. Unanielewa eh? Ndio ilivyoandikwa. Pili, lazima awe na upendo, kwa sababu ili amani iwepo lazima upendo uwepo kwenye nyumba. Mwanamke lazima awe na upendo, sio hiari, ni lazima kutii, ni lazima kuwa na upendo. Kutii na kuwa na upendo ni lazima kwa mwanamke. Jamani, mniache nimalize kwanza. Na somo muhimu sana. Ni lazima kuwa na upendo. Kwa sababu hiyo, nisikilize vizuri. Mwanamke akikosa kumheshimu mume kwa njia yoyote, maanake kwanza hampendi tena, ameshavunja upendo. Pili, amekosa kumtii Mungu, maana Mungu ndiye aliyeagiza. Hafai kuwa mke, sifa ya mke inakuwa imepotea. Mwanamke kwa mujibu wa Biblia haruhusiwi kulopoka lopoka mbele ya mume. Yaani mbele ya mume haruhusiwi kujibishana naye. Mwanamke ambaye ni mwanandoa, yaani mwanamke ambaye ni kweli ameumbwa kuwa kwenye ndoa, anatakiwa kuongea na mume kistaarabu kama anaongea na bosi wake, kama vile anavyoongea na mheshimiwa wake. Maandiko yanasema hivi, wanawake wote wanatakiwa jifunze kwa Sara. Sara ndio imeandikwa kwamba ndio role model yao wanawake wote, kwamba mwanamke mwema anafanana na Sara. Alimtii mume wake mpaka akamwita bwana wangu, yani Mungu wangu, Mungu mdogo. Mwanamke akishapoteza hiyo, sio mwanamke. Na niwaambieni sasa hatari ya kuwa na mwanamume ambaye sio mwanamume na hatari ya kuwa mwanamke sio mwanamke. Iko hivi. Wakihama hawa wawili, wakihama kwenye nafasi zao, ujue ndani anaye control ni jini, pepo. Kwa mfano, mwanamke akipata nguvu kwa mwanamume, mwanamume akawa chini, ujue mwanamume huyo anamegeuzwa kuwa mwanamke na anakontroliwa na pepo dume ambalo liko ndani ya mke. Pepo dume, jini dume liko ndani ya mke ambalo limemtia nguvu mwanamke, limempa maelekezo mwanamke, limemtia ujasiri ambao haukumpasa, mpaka mwanamume umetii, umekuwa chini. Wewe nyumba yenu inatawaliwa na pepo dume lenyewe ndio Mungu ndani ya nyumba.
Kwa hiyo ole wenu mzae kuanzia hapo. Yaani wakati tayari wewe mwanamke unamtii mke, mwanamume unamtii mke, ole wenu mpate mtoto, ndio anapozaliwaga mashoga. Ndio wanapozaliwa mashoga. Siri ya kuzaliwa mashoga ndio iko hapo. Yaani mwanamume kageuka mwanamke kiroho na mwanamke ni mwanamke na mume anakuwa ni jini. Unafikiri mbegu yake itakapotokea hapo inatokea mtoto aina gani? Anatokea mtoto ambaye si mwanamke, si mwanamume. Kwa sababu ndio sura ya ndoa ilipo, ndio laana ya kuzaliwa mashoga mengine yanatokea hapo. Mwanamke anapogeuka mwanamume, mwanamume anapogeuka mwanamke na mwanamke anapogeuka mwanamume, hatari iko hapo. Na mwanamume anaposhindwa kusimama kwenye nafasi yake, mwanamume anashindwa kusimama kwenye nafasi yake, maana yake kwa mfano anashindwa kumtimizia mke kabisa, acha ile ya maana kuna kiasi, kuna kila mtu ana kiasi yake. Sizungumzii hiyo, hiyo ni ya kuvumiliana na wala hainaga shida. Zipo njia nyingi tu za kuweza kutekeleza hayo mambo, wala usitoe sababu hapo. Maadamu anaweza kufanya vizuri hilo tendo, basi anafaa kuwa mume. Hayo mapungufu yanaweza kutatuliwa, sio kwamba sababu ya nani ndoa, ila ikiwa hawezi kabisa, hapo una hiari, utavumilia, utaendelea. Kwa sababu kumbuka, ukiwa kwenye ndoa ambayo sio sahihi, ukasema nalinda ndoa, kuna ujinga fulani wa watu wanaojifanya wa Mungu, wanasema hivi, unajua tumefunga ndoa, kwa hiyo hatuwezi kuachana. Ni wajinga nyinyi. Angalia madhara yanayowapata ni haya. Upo kwenye ndoa, mwanamke amekataa kukupa unyumba, ama hataki kutii ili muweze kuwa pamoja, ama mwanamume amekataa kulala na mke, hataki kabisa kutekeleza. Kwa hiyo wewe umeng'ang'ania, unasema nalinda ndoa. Ndoa unalindaje? Kwa sababu lazima mwanamke huyu atakuwa anazini kule nje na mwanamume atakuwa anazini huko nje, na kama hazini atakuwa na tamani. Maandiko yanasema dhambi ukitamani tu, yani kwenye ndoa si mchezo. Ndoa si mchezo. Ukitamani, tunasema ukitazama tu kwa kutamani umeshazini. Kwa hiyo miaka yote unaishi unajifanya unalinda ndoa ambayo haifanyi kazi, mnalinda ndoa iliyokufa, mnalinda maiti ya ndoa, unakufa ukiwa mzinzi uliokuwa unatamani. Ndio maana Mtume Paulo akasema ni heri kuoa kama ndoa imeshavurugika imekufa, ni heri uoe kuliko kuwaka tamaa, kwa sababu utakufa ukiwa mzinzi. Sasa unakwepa nini? Unalinda ndoa huko unazini. Nani kawadanganya nyinyi watu? Mbona kuna milango, njia za Mungu ziko nyingi tu kwenye maandiko hapa. Unakufa ukiwa mzinzi eti unasema unalinda ndoa, unalinda mfu wa ndoa, maiti ya ndoa. Elimikeni, badilikeni. La sivyo tengeneza familia. We mwanamke ambaye umekuwa jiwe lisilobadilika, unataka ndoa, tengeneza. We mwanamume ambaye umekuwa hujui utunzi familia, usimame kwenye wajibu wako, timiza wajibu, onya familia, kaa nayo, fundisha, wafundishike, tiisha familia yako iwe ni familia ya mtu aliye ni mwanamume aliyekamilika. Maandiko yanasema katika Mathayo 19, soma pale mstari wa kwanza mpaka wa 9 pale anasema ndoa itavunjwa, itavunjika kwa sababu za uasherati. Lakini pasipo sababu ya uasherati, mtu akivunja ndoa akaenda kuoa anazini pasipo sababu ya uasherati. Uasherati umeandikwa katika Biblia sehemu nyingi tu. Uasherati uko wa aina mbili. Kuna uasherati, Israeli walifanya uasherati, mnajua kabisa, Mungu akawacha akasema, iwapi taraka yenu niliyowapa nyinyi? Si kwa sababu mmefanya uasherati kwa kuzini na miungu mingine. Yaani mtu anasikiliza maelekezo mengine badala ya yale aliyoelekezwa na Mungu. Mwanamke badala ya kutii anakuwa si mtii kwa mujibu wa Biblia, anatakiwa tii. Yeye anasikiliza sauti ya mashetani inamwambia usimtii. Ni mwasharati huyo. Mwanamume anatakiwa aitunze familia kwa upendo, kwa kuipenda familia anatakiwa aitunze. Hataki kutunza familia. Mwanamume huyo naye ni mwasharati. Kama ataendelea hivyo maisha yote, si mume. Una hiari kuvumilia ama kudai haki yako ya kutoka kwenye ndoa. Kama unaweza kuvumilia, vumilia mpaka unakufa, lakini usizini kwa mawazo wala kwa matendo, kwa sababu usijidanganye ukawa kwenye hiyo ndoa ambayo haifanyi kazi, alafu huku unaendelea kutoka nje. Wewe ni mjinga kweli kweli. Fuata taratibu za kisheria, ndoa hiyo iondoke. Ni kweli lazima ihubiriwe. Nyakati za mwisho hakuna kuficha ukweli, tusidanganyane. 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 Mbinguni hakuna ndoa. Hakuna mtu ataingia mbinguni kwa sababu eti katunza ndoa. Hakuna. Kuna wengi watakuwa wametunza ndoa zao na watakufa wakiwa waasharati.
Yaani anakufa akiwa alikuwa anazini na mwingine nje huko, anakufa akiwa mzinzi, lakini alikuwa analinda ndoa. Afadhali umzike huyo marehemu ndoa, mkamuingize kamzike, ili ukishamzika huyo marehemu ndoa, ili uweze kuzaa ndoa sahihi. Kwa sababu ulikosea mwenyewe. Ukachukua ndoa, ukachukua bride ambaye ni mgonjwa, ambaye ni mahututi, ambaye ana ugonjwa wa kufisha, ana moyo wa kufisha, ana moyo wa kufisha, mume ana moyo wa kufisha. Sasa nataka nizungumzie chanzo cha matatizo mazito kama haya yanatokea nini? Chanzo ni cha watu kuingia kwenye ndoa katika njia zisizo sahihi. Yaani haingii kwenye ndoa kwa sababu amependa, haingii kwenye ndoa kwa sababu yuko tayari kutii. Mwanamume atakiwa aingie kwenye ndoa kwa sababu amependa mke na ameridhika na tabia zake. Na mwanamume anatakiwa ingie kwenye, mwanamke anatakiwa ingie kwenye ndoa kwa sababu yuko tayari kutii kwa njia zote maadamu tu mume atampenda. Hicho tu. Sasa unakuta mke anapendwa, anafanywa kila kitu, alafu kiburi, ameinuka, alafu nasema kuna ndoa. Kuna ndoa. Kuna ndoa ya staili hiyo. Ndio ndoa ya Yesu hiyo. Yaani mnaenda kanisani kila siku wala hamna hata Roho Mtakatifu jinsi mlivyo mnavovurugana. Alafu miaka inaenda mnakufa mkiwa hamna amani wala mbinguni hamuingii, mnajidanganya tulikuwa tunatunza ndoa. Nani kakwambia mbinguni watu wataingia kwa tiketi ya ndoa? Yaani uko tayari kabisa kwamba unaenda kanisani moyo ukiwa umechoka, umepigwa, una amani, ukiwa mzinzi kwa sababu nyumbani ndoa imekufa. Sasa unatoka nje ya ndoa eti ili upate amani ya kwenda nayo kanisani. Kanisa hilo, kanisa unaenda kanisa gani? Hivi kwani ikifa hiyo ndoa ukaivunja hiyo ndoa ambayo ni batili tayari, ukafunga ndoa yako halali, wewe uzinzi wako utakuwa umepatikana kwa njia gani wakati tayari hiyo ndoa ya kwanza kuna uasherati ulikuwepo hapo ndani? Maandiko yanasema isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Ikiwa kutakuwa ndoa inasababisha moyo wa uasherati, ndoa inakusababisha uwe mwasherati, haifai. Haifai. Yaani ndoa inakusababisha, maandiko yanasema isipokuwa kwa sababu ya uasherati. Haifai. Yaani ndoa inakusababisha unakuwa mzinzi. Ulioa ili uwe na mke. Leo anakusababisha huyo unakuwa inabidi utoke nje ya ndoa. Leo anakusababisha unatoka nje ya ndoa. Siku zote. Yaani ili maisha yaende, lazima uende, maana yake hapo ndani hapaendeki. Wewe, acheni ujinga nyinyi watu. Acheni ujinga. Huo ni ujinga wa kiroho. Wapi imeandikwa hukumu kwamba ikiwa ndoa imesababisha uasherati, inakusababisha unakuwa mwasherati ama mzinzi, alafu ikavunjwa ukaoa mke mwingine, kwamba hautaingia mbinguni? Kwani unaingia mbinguni kwa tiketi ya ndoa ama kwa tiketi ya dhamira? Ndani yako unachodhamiria, ulikuwa unadhamiria uzinzi, ulikuwa unadhamiria unani ukae na mke ili maisha ili imani yako iende salama. Watu watakwenda kuhukumiwa kwa sababu dhamira yao ni mbaya. Dhamira. Kama unataka kuoa kwa sababu ya tamaa, lazima uende kwa hukumiwa na hata ndoa itakuwa ni batili. Lakini kwa sababu ndoa inakusababisha uwe mzinzi, inakusababisha hakuna njia nyingine. Yaani umejitahidi kutengeneza ndoa, haitengenezeki. Sasa mnakufa mkiwa wazinzi, eti unatunza ndoa. Unatunza ndoa unakufa mzinzi. Maana hata ukae kwenye hiyo ndoa utakufa mzinzi tu. Ni heri iishie, ifike mwisho, ife. Maana ishakufa, inatakiwa ife tu kisheria sasa. Maana mbele za Mungu, Mungu anaangaliaga ndoa, anaona kabisa hapa ndoa hakuna, imekufa. Mwaendaje wawili msipopatana? Aya, chagueni sasa. Mkae kwenye ndoa mnavumilia, alafu mnakuwa wazinzi. Tamaa mpaka unakufa. Mbingu ipi unaingia? Unataka useme anayosema sio kweli ya Mungu. Mbingu ipi utaingia? Yaani ndoa imekupiga mpaka hauna njia. Unaamua kwenda kufanya uzinzi. Alafu mbingu ipi unaingia? Hii dawa ni chungu sana, lakini mtameza tu. Nimetumwa na Mungu na nitasema ukweli wa Mungu. Hakuna mahali panasema kwamba watu watahukumiwa kwa sababu alikuwa na mke akamtenda vibaya, akamwacha, akaoa mke mwingine. Wapi? Basi kama ni hivyo, mbele ya hukumu kutakuwa na mabaraza ya kutosha. Maana yake Mungu atawaita wote, na yule mwanamke na aliyekuwa anafanya atafunuliwa, alafu tuone kama Mungu atasema hii ilikuwa sawa. Kuna hicho kitu, mtu asiwadanganye. Maandiko yanasema wazi kabisa, akili zetu tuzitumie vizuri. Tuzitumie vizuri akili zetu. Chimbuko la haya ya kwanza ni mtu kuingia kwenye ndoa pasipo njia sahihi, kwa tamaa zake na wala si kwa kweli ndani yake ya Mungu. Iwe ni mume Ameingia kwa kuchukua mke kwa kumpenda tu juu juu, si kwa dhamira nzuri. Ndio maana anafika mahali pa kuamua kumacha na kumtenda mabaya mwenyewe. Kumbuka kuna wanawake ndio wanawatenda mabaya wanaume mpaka wanaume wanaharibikiwa, wanaamua kuwa wabaya na wenyewe. Na kuna wanaume ndio wanawatenda mabaya wake zao. Ni hatari sana. Unaoa mke, unamtunza, unampa kila kitu, upendo wa kutosha, lakini anakuwashia moto wa ajabu. Moto wa ajabu hauzimi, amani hakuna. Hapo wengine hatari sasa. Hata zile zana za kutengeneza ndoa wanapewa wafanye asitaki. Yaani mtu hataki suluhu. Yaani amefanya kosa, anaambiwa ombe msamaha, hataki kuomba msamaha. Twende kwenye baraza, hataki baraza. Tafuta watu basi muweze kukaa mtengeneze ndoa yenu, hawataki. Yaani kuna habari unazisikia, unakutana na watu unazisikia mpaka unasema huyu ameoa jini ama ameoa mtu. Huyu mwanamke kaolewa na jini. Mmoja kuja akaniambia, baba, yaani mwanamme anasema wewe niombee tu. Yaani ni wanawake anabadilisha, yani mbele ya mke wake, yani mbele ya mke wake. Alafu mwanamme yupo pale. Mwanamme yuko pale. Anatenda mambo mbele ya mke machoni pake bila sababu, hajafanya lolote. Unajua kuna wanaume wanatenda mabaya kwa kuchochewa na mke. Yaani mke ndio anakuwa kichochezi. Sizungumzii hao. Hao yani wanatenda kwa sababu analipwa mke kutokana na upumbavu wake. Maandiko yanasema kila mtu anavuna anachopanda. Yaani mke amemtibua mume kiasi cha kutosha, ni maximum. Mpaka mume anaamua kuishi maisha yoyote yale. Badala mke kutengeneza kusema ngoja nitubie nirudi kwenye mstari, nikae sawa. Yeye anapambana na yale yanayoendelea kwa mume wakati yeye ndio ameyasababisha. Huo ni ujinga namba 2. Yaani wewe umemchochea mume kwa hivyo, badala kutengeneza ukae chini umwambie mume wangu nisamee, kuanzia sasa nitafanya mambo yanavyotakiwa, niambie tu mume wangu. Yaani mna refresh ndoa, mnatengeneza ndoa yenu. Wewe unaendelea kufanya ubabe, unapambana na yale ambayo umeyasababisha mwenyewe. Umemtibua, ameamua kutibuka, yametibuka, unaendelea kwa nini unafanya? Wewe unatakiwa utubu. Tubu alafu muite mwambie natubu, mimi ndio chanzo. Mimi ndio chanzo cha haya yote. Ya unamtibua, afu madhara yanayotokea, matunda yanayotokea mbele, unaanza kumlaumu yeye. Unamlaumu vipi wakati wewe ndio chanzo? Wewe ndio chanzo. Tubu. Unataka ndoa ipone mama, tubu. Tubu. Usipotubu na kwambia na fundisho hili atakayelisikia akalifanya kazi, umekwisha, hauna ndoa wewe. Umekwisha, hauna ndoa. Tarudi kuwa single mama kama wengine. Kwa nini nini? Mtu kama yeye Mungu moyo wake ulikuwa unataka aishi na mke, ataishi na mke. Utatoka kwenye ndoa, utatupwa nje kisheria, ataingia mwingine kwenye ndoa na maisha yatakwenda matakatifu na watamtumikia Mungu vizuri kwa sababu dhamira yake iko salama. Lakini na wewe mwanamme unayemwacha mwanamke bila makosa, mwanamke anakutii, anakunyenyekea, anafanya kila kinachotakiwa. Ukimwambia tukae chini tuongee, anakubali. Akikukosea anakuomba msamaha, afu unamwacha, unalaana wewe, uponi. Na hata ukimwacha mwanamke ukioa mwingine, wewe ni mzinzi tu. Kwa nini? Kwa sababu umemwacha bila sababu za msingi. Ukimwacha mke ama mume bila sababu za msingi, ukaoa mwingine, maandiko yanasema unazini. Ndio maana lile neno kwamba mtu akimwacha mume au mke pasipo sababu za uasherati ni mzinzi. Uasherati manake kuto kumcha Mungu ama kutoka nje ya ndoa. Mawili, kupenda kutoka nje ya ndoa, na si mara moja. Si mara moja. Manake ni mtu ambaye amekubuhu. Wakati huo mke wake ni mwaminifu, hilo ni tatizo. Ama mume wake ni mwaminifu, yeye amekubuhu kutoka nje, hilo ni tatizo. Ukiamua kumsamehe ni sawa, inakuwa ni unapata thawabu zaidi, lakini ukiamua ndoa ife wala huna hatia kwa sababu ni uasherati tayari upo. Kuna mambo mawili hapo. Ukiamua kuvumilia, una uwezo wa kuvumilia, hiyo pia unapata thawabu zaidi. Lakini ukiamua kwamba hiyo ndoa ife, ni sawa. Yesu alishatamka uasherati, yani Kuto kumcha Mungu ama kuacha kuvunja agano. Mtu amevunja agano, agano la ndoa manake mke kuwa mtii ndio agano la ndoa. Kukubali na kutii, kuwa na upendo, kumnyenyekea mume kama anavyomnyenyekea Kristo. Imeandikwa, hilo ndio agano. Ukisikia agano la ndoa ndio hilo kwa mke. Kwa mume kumpenda mkewe, kumtunza mke wake, kumtimizia haja mke wake. Hilo ndio agano. Asipofanya haya mwanamume kwa makusudi, maana yake ni mwasharati. Hata kama hana mwanamke nje, ni mwasharati. Israeli waliachwa kwa sababu walikuwa hawataki kutii ile sheria ya Mungu, wakaitwa waasharati. Mwage na uelewa. Kuna inaitwa prostitute kwenye Kiingereza inaitwa hii uasharati wa kiroho unaitwa prostitute. Ukienda kwenye Biblia utaikuta prostitute. Alafu na huo uasharati wa kimwili unaitwa sexual, inaitwa kitu kama sexual nini hapo? Yaani inakuwa ni ile ya kimwili. Ile ni inakuwa ya kimwili. Wananisumbua sana watu hapa, niko live, lakini ngoja nimalizie. Kwa hiyo ukitaka ninyi ambao chanzo ni hicho cha kutokuwa makini katika kuoana, lakini chanzo kingine ni watu unamwoa mke ambaye ndoa yao, familia yake, baba na mama yake wameshatengana, ni wako katika mafarakano. Ujue ni lazima hiyo roho itaingia kwenye ndoa yenu. Yaani mna kazi ya kuivunja hiyo roho na kuipangua hiyo roho. Na wewe mwanamke ambao umeolewa, unajua kwenye familia yenu kuna mafarakano, jitambue, lazima utapagawa na hilo pepo na wewe tu. Kwa hiyo jitambue, nyenyekea ili mpone, isitokee hiyo kwako. Mwanamume ambaye umeoa lakini kwenye familia yenu nyie baba yako alikuwa ni wa kuoa na kuacha, wa kuoa na kuacha, ujue na wewe itakufuata hiyo roho. Unatakiwa udili na hiyo roho, usipambane na mtu. Dili na hiyo roho na utulie, vinginevyo unaweza mkamtafuta mchawi mkasema mna mikosi, mna laana, kumbe mna laana ya asili kwenye damu ya wazazi wenu. Mdili na maisha yenu, mtengeneze ndoa nzuri ili laana ishie kwa wazazi, sio isiyo kwenu. Mungu awabariki sana kwa ujumbe mzito. Tengenezeni muingie Christmas hii ya mwaka huu 2022 salama, 2023 nayo muingie mkiwa mko katika familia iliyotulia kabisa, iliyojaa neema. Mbarikiwe sana watu wote toka kila kona. Share ujumbe huu kwa watu wengi, wapone, wapone, wapone. Ubarikiwe. Nabii wa Ishara Tanzania kutoka Mbezi, Dar es Salaam. Karibu sana kwa namba ya simu 0715645150 upate kujua maisha yako yamefungwa na nini, ufanye nini upate kutoka na kwenda kufungua mwaka kwa ajili ya maombi maalum kwa ajili ya kufungua mwaka. Barikiwe sana. Amen.